Kwanza mimi pia niseme jambo la hili ambalo linaonekana kwamba wingi wa wagombea wa ngazi ya urais ambao wameshuhudiwa kipindi hiki lina sura nzuri kwa sababu linaonyesha uwepo wa demokrasia hapa nchini. Lakini ukiangalia wagombea wote ni mashahidi kwamba kila mmoja ana jambo ambalo litalazimika limbebe, kuanzia mgombea wa Chama cha Mapinduzi mpaka hao wengine wa chama cha kina Mheshimiwa Shimilungwe. Kila mmoja anapotaka kuingia katika uchaguzi huu ni lazima awe ana mtaji wa wapiga kura ambao anadhani kwa yale ambayo ameyafanya, au anadhani kwa yale ambayo atawaeleza, au anadhani kwa historia yake ilivyo katika jamii ambayo ameishi kwa miaka ambayo amefanikiwa kuishi katika ulimwengu huu, ndio itawafanya wale wapiga kura wamwamini na kumkabidhi dhamana na wampe ridhaa ya kuwaongoza Watanzania kwa miaka mitano ambayo inakuja. Sasa leo mimi nieleze kuhusiana na nachokiona kwa mgombea wa kwanza ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli. Mimi kwa jicho langu ninaona kuna makundi kama manne ambayo yanaweza kuamua ushindi wa Rais Magufuli mwezi Oktoba. Kundi la kwanza ambalo nafikiri Watanzania lazima walifahamu, kuna hawa watu ambao kwa miaka karibu mitano walikuwa miaka iliyopita mitano walikuwa ni watu ambao wanadhalilika, wanachukuliwa kama vibaka, wanachukuliwa kwa watu ambao hawapaswi kuwa na fursa katika maeneo yao, wanachukuliwa kama watu ambao vijana ambao ni wababaishaji. Lakini tulishuhudia baada ya Rais Magufuli kutaka kuja kuwa kiongozi, kundi hili ambalo wengi wanaliita kama kundi la machinga, wengine wanaita wafanyabiashara wadogo wadogo, lilikuja kupewa hadhi maalum, hadhi ya kutambulika kama wafanyabiashara ambao wana haki kama wafanyabiashara wengine wakubwa. Mpaka ikafika wakati tukashuhudia, Watanzania wote tulishuhudia watu hawa wanapewa mpaka vitambulisho ambavyo anapokuwa anafanya biashara yake inamfanya kwanza anakuwa ni mtu anayejiamini, lakini pia inampa hadhi fulani ya kijamii katika eneo ambalo anakuwa amekaa. Sasa hawa wamachinga au wafanyabiashara wadogo wadogo ni wengi sana, na ukifanya utafiti utaona kabisa katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, miji kama Mbeya, miji kama Arusha, miji kama Mwanza na mingine miji inayochipukia hata hapa hata Dodoma, utaona ni kundi ambalo kusema kweli kwa miaka hii mitano limefaidi sana uhuru, limefaidi sana uhuru wa kibiashara. Limefaidi sana uhuru wa kufanya mjamiano wao wa kijamii. Kwa hiyo ni kundi ambalo kwa miaka mitano licha ya changamoto ambazo pengine zinaweza zikawa zilikuwa zikijitokeza ndogo ndogo za masuala ya wateja na nini, lakini ni kundi ambalo limefaidi sana uhuru na wa kibiashara na uwepo wa Rais Magufuli kama kiongozi wa nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri katika kundi hili la kwanza la wafanyabiashara wadogo wadogo ambalo ukiangalia kwa haraka yawezekana wakawa ni zaidi hata ya milioni 5. Huu ni mtaji nambari moja ambao Rais Magufuli wakati anaelekea katika uchaguzi tayari anao mkononi. Kwa hiyo hawa watampigia kura si kwa sababu kuna kitu kikubwa sana ambacho amewapatia mafedha mengi, si kwa sababu labda pengine wanamuogopa, ila ni kwa sababu amewawezesha, amepandisha hadhi yao ya kijamii. Kwa hiyo hadhi yao ya kijamii, uwezo wao wa kijamii, utambulikaji wao katika jamii na biashara zao zimepata ufanisi, zimepata kutambulika kwa sababu ya sera ambazo amezizindua na ameziwezesha Rais Magufuli. Kwa hiyo hilo ni kundi namba moja, kundi la wamachinga na wafanyabiashara wadogo litaamua ushindi wa Rais Magufuli mwezi Oktoba. Lakini kundi la pili ni kundi la wakulima. Lazima tufahamu ndugu wa Tanzania kwamba nchi hii ni ya wakulima kwa asilimia zaidi ya 75 mpaka 80 na kwenda mbele. Sasa hawa wakulima ni watu ambao ni watu wanyonge ambao siku zote wanategemea nguvu zao ili waweze kula, wanategemea jasho litoke ili kula. Sasa miaka mingi iliyopita wakulima hawa pamoja na changamoto ambazo tunazo kama nchi, lakini kama bara la Afrika, walikuwa wanakabiliwa na changamoto kubwa sana, hasa katika eneo la kimasoko, kwamba mtu hata alipokuwa anaweza kupanga viazi 10 tu, ushuru na usumbufu aliokuwa anaupata kutoka katika mamlaka ambazo zilikuwepo ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini mtu alikuwa anafika mahala hata kusafirisha debe moja kutoka eneo moja kwenda nyingine analipishwa ushuru mkubwa sana. Sasa wote ni mashahidi kwamba maagizo ya rais aliyoyatoa Ya kuhakikisha kwanza watu hawasumbuliwi katika masoko, lakini usafirishaji wa bidhaa ndogo ndogo hizi chini ya tani moja hautolewi ushuru mkubwa. Ni jambo ambalo limenufaisha sana kundi la wakulima. Wakulima wengi sana wamenufaika na uhuru wao wa kilimo chao, kwamba mtu anaweza kulima akapeleka sokoni pasipo kubugudhiwa, akapata bei iliyopo, hata kama changamoto zilikuwepo ndogo ndogo ambazo pengine changamoto za kimasoko na nini, lakini wakulima kwa kipindi hiki cha miaka mitano wamefaidi sana Rais Magufuli, na wanaonesha dalili kwamba tunapoingia katika uchaguzi wa mwezi Oktoba, wakulima wengi hapa nchini watampigia kura, ni kwa sababu kuna kitu kikubwa ambacho amekipandikiza kwao, kuna kitu kikubwa ambacho wanatumaini kwao, kuna kitu kikubwa ambacho wanaamini kwamba hata wakimpa ridhaa kwa miaka mingine inayofuata anaweza kufanya zaidi kuliko alivyofanya. Kwa hiyo kundi hili la wakulima ambalo ndio kundi kubwa sana katika nchi hii, mimi kiuchambuzi naliona ni kundi ambalo linabeba sana ushindi wa Rais Magufuli kuelekea mwezi Oktoba, na litampigia kura nyingi sana kwa sababu kuna kitu kikubwa sana ambacho amefanyia. Lakini katika eneo hilo hilo la wakulima, tukumbuke wako watu ambao wamefaidika hata na miundombinu hii. Tunapozungumza barabara, ukazungumza nini, watu wamefaidika nazo kwa sababu hata usafirishaji wa mazao yao kutoka eneo moja na eneo jingine umekuwa rahisi. Lakini unapozungumza pengine wanapozungumza swala la umeme, labda zaidi ya vijiji 9,000, hao ndio wakulima. Kwa hiyo watu wamechakata, watu wamesaga unga, watu taa nyumba zilikuwa za giza, sasa zina mwanga. Sasa watu hawa wakiungana, watu hawa ambao wamenufaika na haya, tunapoelekea katika uchaguzi, mimi naamini kwamba ni mtaji mwingine mkubwa ambao Rais Magufuli anao mkononi. Kwa hiyo kundi la pili ni kundi la wakulima ambalo kwa Tanzania ndilo watu wengi sana. Kwa hiyo watampigia kura kwa sababu kuna mambo mazuri makubwa ambayo huwezi ukayaeleza hata ukamaliza, kayafanya kwa miaka mitano. Kwa hiyo wana matarajio, wana imani, wana maono kwamba mtu huyu tunapokuja miaka mingine mitano ataweza kuwafanyia makubwa makubwa zaidi. Kwa hiyo hilo ni kundi la pili. Kundi la tatu ambalo mimi naliona kiuchambuzi kwamba linaamua ushindi wa Rais Magufuli mwezi Oktoba ni kundi la waelevu, wasomi ambao wamesoma vizuri, lakini wanatambua maana ya uzalendo, wanatambua maana ya ukombozi wa kiuchumi, wanatambua tabia na viashiria vya kufanya reformation katika nchi. Sasa wasomi hawa wanaanzia katika daraja hili la sekondari. Ukija daraja hili ambalo unakuja katika daraja la elimu ya kati, unakuja vyuo vikuu mpaka wasomi waliko katika makazini. Lakini hawa watalazimika kumpigia kura kwa sababu moja. Sababu ya kwanza, kuna kundi kubwa sana la wasomi ambao wamenufaika na hii mifumo ya mabilioni ya fedha yaliyoingia katika eneo la elimu. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wameendelea kusomesha watoto wao bure. Kuna watu wengi sana ambao watoto wao wameendelea kunufaika na mikopo bure. Kuna watu wengi sana ambao wameendelea kunufaika na misaada mbalimbali ya kiserikali ambayo inaelekea katika taasisi za elimu. Kwa hiyo hawa wasomi ambao ndio wanakuja katika kundi la moja kwa moja la wafanyakazi ambao wako makazini, wataamua ushindi wa Rais Magufuli kwa sababu kuu moja. Kwanza, wametambua kwamba ili taifa liweze kuendelea ni lazima kiwepo kipindi cha mbinyo, kipindi cha maumivu, kipindi ambacho mnapokuwa mnataka kwenda lazima kuna wakati fulani vitu fulani havitoenda, vitu fulani vitaonekana havisogei, ili muweze kwenda zaidi. Yani ni sawa kwamba ili mtu aweze kujifungua mwanamama ni lazima akubali kuibeba mimba. Kwa hiyo huwezi ukajifungua pasipo kubeba mimba. Sasa ukisikia mtu anasema kwamba anapenda mtoto lakini anaogopa kubeba mimba, basi ujue kwamba anakuwa na matatizo katika akili. Sasa ili uchumi uweze kwenda lazima mpitie katika kipindi fulani ambacho ni kigumu. Kwa hiyo wasomi hawa wanalitambua hilo na wameendelea kueleza elimu hiyo kwa umma kwamba haya madhaifu madogo madogo na ugumu ambao ulitokea si kwa sababu serikali ilikuwa inawaadhibu watu, ila ni kwa sababu ili muwe na uchumi ulio imara, ili muwe na uchumi uliopevuka, ili muwe na maendeleo makubwa, ni lazima mpitie kipindi fulani ambacho ni kipindi kigumu, kipindi ambacho ni cha kupevua uchumi, na dunia nzima, hata mataifa yote yaliyoendelea kipindi hiki wamekipitia. Kwa hiyo wasomi wanamtizama Rais Magufuli kama kiongozi ambaye anajua sifa halisi na anajua hatua halisi kulipeleka taifa katika ustawi. Kwa hiyo watahitaji kumpatia kura tena ili aendeleze hii safari ambayo ameianza. Kwa hiyo wasomi hawa katika vyuo vikuu, wasomi hawa katika elimu za kati, katika wanafunzi wa sekondari ni mtaji Mwingine mkubwa ambao mimi nauona watakapounganisha unakwenda kuleta turufu kubwa ya ushindi wa Rais Magufuli. Hapo hapo ndo kundi jingine ambalo ni la nne, ni kundi la wafanyakazi, ambao wafanyakazi hawa katika ofisi za umma, wafanyakazi katika taasisi binafsi, wote ni mashahidi kwamba katika miaka mingi iliyopita hadhi ya mfanyakazi ilikuwa iko chini sana, hasa katika sekta binafsi. Ilikuwa jambo la kawaida meneja wa kampuni kufanya dhulma, kufanya ukandamizaji na asikemewe na mtu yeyote. Ilikuwa jambo la kawaida mtu anahamishwa kituo chake cha kazi, anakokwenda halipwi, na huko anapodai madeni hayalipwi. Ilikuwa jambo la kawaida bosi kumpiga makofi mfanyakazi wake. Ilikuwa ni jambo la kawaida unakwenda katika eneo la kupata huduma serikalini, lakini huoni kinachoendelea, kila mtu yuko watu wameondoka kunywa chai. Sasa haya mabadiliko yaliyoletwa na Mheshimiwa Magufuli ya kuleta hadhi fulani katika mfumo wa sekta ya umma na sekta binafsi imewavutia wafanyakazi wengi sana nchini na imewafanya wafanyakazi kwanza hadhi yao imepanda katika jamii. Leo mtu akitambulisha kwamba ni mfanyakazi wa serikali katika jamii anaonekana ni mtu makini, anaonekana ni mtu ambaye anayajua mengi. Leo mtu akitambulisha mimi ni mfanyakazi sekta binafsi anaonekana kabisa ni mtu mwenye heshima zake. Kwa hiyo kundi la wafanyakazi ambalo ni kundi kubwa sana katika nchi hii pia, lakini ni kundi ambalo lina ushawishi mkubwa sana, litakapokuwa limeungana na kundi la wakulima, litakapokuwa limeungana na kundi la hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, likaungana na kundi hawa wakiwa mama ntilie, wanatengeneza package kubwa ambayo hiyo package nzima ndio inakwenda kupiga kura na kumpa ushindi mkubwa Rais Magufuli. Kwa hiyo utakaposikia mwezi Oktoba Rais Magufuli pengine anapata ushindi wa kuanzia 90%, anapata ushindi labda zaidi ya 95%, anapata ushindi ambao ni ushindi wa kishindo. Ni muhimu dunia ifahamu msingi wa ushindi huo. Ni muhimu jamii ijue msingi wa ushindi huo, kwamba ushindi huu haujapatikana kwa kila ambacho kitaelezwa na wale wapinzani, na haujapatikana kwa sababu labda kura zimeibiwa. Ushindi huo utakuwa umepatikana kwa sababu makundi haya ambayo nimeyataja yamefanya maamuzi mazuri na yanayozingatia weledi kumpa ushindi yule ambaye wanaamini kwamba katika miaka mingine inayofuatia anakwenda kuwafanyia mambo mazuri sana. Kwa hiyo hautokuwa ni ushindi wa ria, hautokuwa ni ushindi wa ghushi, hautokuwa ni ushindi unaotokana na ukandamizaji, wala hautokuwa ni ushindi wa kupendelewa.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.